Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini pili nichukue fursa hii kumkaribisha kaka yangu Elirehema Doriye, daktari mkurugenzi wa NIC, katika hafla hii maalum kabisa. Karibu sana. Lakini pia niwapongeze na kuwashukuru watendaji wote kutoka NIC ambao wamehudhuria hafla ya leo. Kama alivyo introduce CEO wetu, ni hafla ndogo fupi inayohusisha mahusiano kati ya NIC na Young Africans. Kabla ya hapo pia nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans, Munir Said pamoja na kakaangu Rogers Gumbo ambao wamehudhuria nasi hapa, pamoja na watendaji wa klabu ya Young Africans. Wanahabari, leo ni siku maalum kabisa kwa klabu ya Young Africans kuingia mahusiano ya kimkataba kati ya Young Africans na kampuni ya NIC. NIC ni National Insurance Corporation, ni taasisi ya serikali inayosimamia masuala mazima ya insurance. Kihistoria, taasisi ni kubwa kuliko taasisi nyingi katika nchi yetu na ndio taasisi kubwa kabisa ya serikali ya insurance iliyoanzishwa zaidi ya miaka 60 iliyopita. Imeweza kudumu kwenye soko kwa muda mrefu na kufanya vizuri katika nyanja zote zinazohusiana na insurance, na leo klabu ya Young Africans inaingia nayo mahusiano ya kimkataba kabisa yanayohusisha specific department au segment ya Player of the Month. Makubaliano haya ni makubaliano ambayo yanakwenda kumnufaisha mchezaji bora atakayekuwa anapatikana kila mwezi kutoka klabu ya Young Africans. Hii ni nafasi kwa wachezaji wetu wa klabu ya Young Africans kuonyesha kile walichokuwa nacho, kuonyesha talent walizokuwa nazo, kuonyesha uwezo waliokuwa nao, ili mwisho wa mwezi waweze kuwa awarded kuwa moja katika wachezaji bora katika specific month. NIC iliona kuna sababu kubwa sana kujihusisha na klabu ya Young Africans. Namba moja, kwa sababu ya ubora wa klabu yetu, lakini namba mbili, kwa sababu ya ubora wa wachezaji watakaokuwa wanapatikana kila mwezi. Na mahusiano hayo yatatufanya sisi kama Young Africans pia sio tu kumtangaza mchezaji bora wa Young Africans, lakini pia kupata fursa ya kuweka wazi biashara na bidhaa ambazo NIC wanazileta kwenye market. Nikuhakikishie mkurugenzi, sisi Young Africans tutakuwa wateja wako wa kwanza. Tunafanya insurance na watu wengine tofauti, lakini kwa sasa kimbilio letu litakuwa NIC. Na nichukue fursa hii pia kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, sasa insurance ni NIC pekee. Kwa mahusiano haya, Young Africans itakwenda kunufaika na mkataba huu ambao ni mkataba wa miaka 3. Na mkataba huu utakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans kunufaika kimapato kwa kiasi cha shilingi milioni 900 katika mkataba huu. Chukua fursa hii kuwapongeza sana NIC kwa kuona potential kubwa iliyokuwepo Yanga, lakini pia potential kubwa iliyokuwepo kwa wachezaji bora watakaokuwa wanapatikana kutoka klabu ya Young Africans, na wachezaji hao watakuwa ni mabalozi wa kwanza wa kuiuza bidhaa ya NIC. Leo trending ya players katika msimu huu hakuwezi kuwa kuna mchezaji anaweza kuwa anafanya vizuri zaidi ya mchezaji anayetoka Young Africans. Tazama performance ya wachezaji wetu, utakuja kuona kupeleka mchezaji bora kwenye timu nyingine ni kupoteza mapato. Tazama quality ya wachezaji tuliokuwa nao kuanzia goalkeeper Diarra na wenzake, central defense yetu Baka, Bakari, Job, njoo kwenye midfield Khalid Aucho, sogea juu pale kidogo unakutana na Zouzoua. Huwezi kumpata Zouzoua katika timu nyingine ya kutangazia mchezaji bora zaidi ya Young Africans. Huwezi kumpata Max sehemu nyingine akatangaza bidhaa yako. Huwezi kumpata Aziz katika klabu yote nyingine zaidi ya Young Africans.
Kwa hiyo nikupongeze mkurugenzi kwa kitendo cha kuona thamani ya wachezaji wetu, na wachezaji hao watakwenda pia kupa thamani ya biashara yako. Kama nilivyosema, mkataba ni wa miaka 3 na mkataba huu utakuwa ni specific kwa ajili ya mchezaji bora wa mwezi na kutakuwa kuna a lot of interactions. Nikuhakikishia kwamba sisi Young Africans tutakupa thamani ya hii pesa ambayo unakwenda kuiweka. Interaction ambayo tutakwenda kuitengeneza na public itahusisha voting online, lakini pia itahusisha department kadhaa za club ya Young Africans na za kwako kutoka NIC kushiriki kwa pamoja kwa identify wachezaji hao, kwa maana ya technical staff involvement, lakini pia media involvement kwa ajili ya kuwapa wanachama na wapenzi wa club ya Young Africans fursa ya kumchagua mchezaji bora. Kwa hiyo kutakuwa kuna a lot of interaction kati ya wanachama, wapenzi wa club ya Young Africans na NIC, lakini mwisho kumpata mchezaji huyo wa mwezi. Zaidi ya hapo, kwetu sisi kama Young Africans ni heshima kubwa sana kujihusisha na taasisi kubwa kama NIC. Ni heshima kubwa sana mmetupa na mliona kwamba klabu ya Young Africans ina deserve mahusiano haya. Na hii haijaja bahati mbaya. Tumekuwa na mradi mkubwa ambao tunaofanya wa transformation wa kuifanya klabu yetu kuhama kutoka kwenye mifumo ya uendeshaji wa kizamani kuja kwenye mifumo ya kisasa. Na mifumo hiyo ya kisasa imeinufaisha klabu ya Young Africans kwanza kuwa na management imara, lakini la pili kufanya kazi zake katika uweledi wa hali ya juu, na huo unaopelekea kuwavutia watu wengi kuja kufanya kazi na Young Africans. Imani hii ambayo tumeijenga sisi wenyewe wana Yanga imeanza kutupa matunda kwa kuona taasisi kubwa kama hii ya kiserikali kuanza kutengeneza mahusiano na Young Africans. Huwezi kuaminiwa kufanya kazi na taasisi muhimu kama hii ya kiserikali ikiwa una management ambayo iko dhaifu au una uendeshaji ambao una ubabaishaji. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu kwetu sisi kama Young Africans kuendelea kujenga imani na taasisi hizi kubwa ili sasa ziweze kuongezeka zaidi na zaidi na tuzipe thamani ya kile ambacho kinaonekana. Mwisho ni kuhakikishia ushirikiano mkubwa kutoka Young Africans, na tutatoa ushirikiano zaidi ya huu ambao unauona katika mkataba. Yako mambo ambayo yapo kwenye mkataba wetu yanayoonyesha obligations za Young Africans katika mahusiano haya. Nataka nikuhakikishie tutakwenda zaidi ya hapo kuhakikisha value for money inayotoka NIC inaweza kufikiwa kwa mahusiano haya ya Young Africans. Asanteni sana na niwatakie siku njema.